Moto wangu kibaraza, kwanza tupunguzie bei. Bei zimekuwa kubwa, kibaraza kimoja 80,000. Liangalieni na soko. Saa 3 pia chooni tukienda tunaambiwa tulipie. Mchana mzima pesa zetu tunazimaliza kwa choo.
Zinakuja, lakini bidhaa kama za embe za viungo mchuzi zinakuja kuanzia saa 7. Saa 7 watu wanakuja kupigiwa, wananunua, ikifika saa 9 biashara imeisha. Wafanyakazi wa Chuini wanauza biashara wanalalamika kwamba viungo haviji, lakini wanalala.
Tunatumai kwamba kesho watakuja wataalamu wetu, watakuja kutizama utaratibu wa kutoboa mlango ili hali ya wananchi wa huku nao waweze kupita vizuri kwa ajili ya kuja kufuata bidhaa zao. Lakini chengine ni kuhusiana na wafanyabiashara ambao wanovujiwa. Kuna wafanyabiashara wengine wanavujiwa, hawakusema, lakini mimi nayajua mambo kidogo, nimekaa nao. Swala lenu tayari tumeshalichukua na tutalifanyia kazi haraka. Lakini wale mama ntilie waliokuweko juu kule kupika bidhaa zao zote watapika kule juu, lakini kuuza asubuhi mpaka saa 4 watashuka chini pale, watakwenda kuuza ili tuweze. Tayari mimi na GM tumeshalizungumza na hatimaye kwamba natumai kwamba tutakwenda vizuri, lakini tunasisitiza kwamba wanakaa kwenye meza zile watakuwa wanafuata utaratibu ambao wa soko ulivyo. Lakini pia tunasisitiza sana usafi wa maeneo yetu ya kazi. Kwa hivyo kama watakuwa pale wapo wanafanya ile chakula, ikifika saa 4 wanaondoka ili waweze kwenda zao juu kuendelea na bidhaa zao, kwa sababu majiko yao yako juu. Sijui tumefahamiana? Kwa hivyo tukija tukimkamata mtu kwamba pale anawasha moto na mambo mengine, itakuwa sio jambo zuri na wala sio busara. Jengine ambalo mlolizungumza lilikuwa ni kuhusiana na vyoo. Tutakaa na utawala, tutatizama namna bora ya kuwasaidia wafanya biashara ili kuondokana na kadhia hii, lakini vyoo vyetu viwe visafi na sote katika pande zote mbili tuweze kupata faida pamoja na mazingira yale kuwa mazuri katika maeneo yetu. Lakini bei kubwa ya vibaraza ili tutakwenda nalo na uongozi, tutatizama sera za soko zikoje pamoja na mazingira ya soko yakoje ili tuweze kujua. Kuhusiana na hakuna uhuru wa wafanya biashara, ambapo wafanya biashara ila alizungumza Sauda, wacha tutakaa na tutatizama modality nzuri, lakini tuhakikishe kwamba tunakwenda katika mpangilio, mzuri. Kuhusiana na ishu ya ilizungumzwa watu wa usafiri ambao wanaotoka pale wanaoleta ndizi zao huku pale Jumbi, tumeweka gari tatu ambazo za kuchukua bidhaa bure kuleta zake huku ili kuwapunguzia wakulima wasipate shida. Sasa na hilo kama litakuwa halitoshi, tutatizama tuongeze utaratibu zaidi ili kuweza kuleta huku. Lakini lengo na madhumuni, masoko yetu yote yaweze kufanya kazi vizuri, wafanya biashara wakuze mitaji yao, tuwapunguzie shida wananchi ya kufata bidhaa mbali, lakini pia mazingira ya masoko yetu yaendelee kutunzwa na kuleta faida kwa watu wote. Hili ndio lengo hasa la Mheshimiwa Rais kuyajenga haya masoko, kuwajengea mazingira mazuri wafanya biashara.